Sana.
Wazazi je? Haya, tunaingiza watoto wa Nakshi. Nakshi, karibuni.
Tuijenge Zanzibari na yote Tanzania. Kwa sasa tunajisifu, kafundishwa ubunifu, tunabuni bila hofu, vitu kujitengezea. Twataka tuwe rubani na wahandisi makini,
Ya uhai na afya njema na hatua ya kuweza kukusanyika hapa kwa pamoja na kuweza kufanikisha sherehe yetu hii leo. Hivyo tunamshukuru na kusema alhamdulillah. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mkurugenzi idara ya elimu maandalizi msingi, maafisa mbalimbali, ndugu wanakamati wa maandalizi Kidutani, ndugu wazazi wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima nimesimama hapa leo mbele yenu kwa niaba ya uongozi wa skuli ya maandalizi Kidutani kusoma risala hii. Pia shukrani zetu nazileta kwenu nyote mliohudhuria kwa kuweza kumega wakati wenu na kuja kutuunga mkono na kukubali kuwa nasi kufanikisha sherehe zetu hizi. Tunasema asanteni. Ndugu mgeni rasmi, skuli ya maandalizi Kidutani ni skuli ambayo kihistoria ilifunguliwa mwezi Julai mwaka 1900, ambayo ilitokana na skuli mama Saateni, na walimu wake wengi walianza Saateni na baadaye kuletwa hapa kuendelea na majukumu ya kazi. Skuli yetu ya maandalizi Kidutani tulianza na madarasa 8, wanafunzi 188, walimu 13, wahudumu 3, mlinzi mmoja na tarishi mmoja. Hadi kufikia leo tumekuwa na ongezeko la wanafunzi 458, wanawake 256 na wanaume 232 na walimu 19, wahudumu 5 na walinzi 3, tarishi mmoja. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli mwenye macho haambiwi tizama, na wahenga wanasema kwamba kulea mimba si kazi, kazi kumlea mwana. Nasi hapa tunalea hao wana. Na ushahidi wa ugumu wa kazi hii mnauona kipindi kinapofungwa skuli. Wazee binafsi hulalamika kuwa mmechoka, tufungue skuli. Hivyo basi, kutokana na ugumu tunaopata kwa watoto wenu wenyewe, aidha wawili au watatu, je, hapa skuli tunaokuwa nao 60 na zaidi darasani, jumla yao ni 458 skuli nzima. Tufikirieni na mtupongeze kwa hali yoyote, kwani faraja kubwa mnaipata wakati watoto wenu wanapokuwa hapa skuli. Ndugu mgeni rasmi, sisi walimu wa maandalizi tunawaandaa watoto katika misingi na kuwa kitu kinachoeleweka kinavyotakiwa kuwa, kwani tunawazoesha kukaa pamoja, namna wanavyotakiwa wawe pamoja na skuli, na atambue mwalimu ni nani na kadhalika. Kimasomo ipo vizuri, kwani hapa watoto wanajifunza KK4, kusoma, kuhesabu, kuandika na kubuni, na watoto wakitoka hapa huwa wapo vizuri na kuendelea na shule za skuli zetu za maandalizi. Tunawafunza watoto wetu mambo mengi muhimu kama vile maadili mazuri, kuwa na upendo, mashirikiano na kuwa wabunifu. Vile vile tutambue kuwa michezo ni mbinu moja ya kujifunza kwa watoto na kucheza ngoma ni moja ya tamaduni za kila taifa linalojitambua. Ndugu mgeni rasmi, elimu ya maandalizi ni muhimu sana kwa msemo usemao, elimu ya utotoni ni sawa na nakshi jiweni, elimu ni ufunguo wa maisha. Hivyo ni wajibu wetu kujitokeza kwa moyo safi, kuwa nao kwa upendo na imani, kuwapatia huduma za lazima kama vile chakula, matibabu madogo madogo na vyote hivyo muhimu yatakayowawezesha kujifunza kuibua vipaji vyao vya ufahamu. Ndugu mgeni rasmi, tunafahamu wazi kwamba elimu bora hupatikana kutokana na mazingira mazuri. Hivyo basi, katika skuli yetu tunakabiliwa na changamoto ya kukarabatiwa maktaba ili iwe ya kisasa. Pia tunaomba tupatiwe mashine ya printer iwe ya Epson na iwe fotokopi ya rangi ya HP pamoja na projekta. Hali hii itawarahisishia walimu kufundishia kwa wepesi na watoto kujifunza kwa ufanisi zaidi. Tunaleta changamoto zetu kwako wewe mheshimiwa, ili tuone namna gani utatusaidia. Aidha, kwa yoyote ambaye ana uwezo wa kutuunga mkono katika kutatua changamoto hizi, basi milango ipo wazi, mnakaribishwa. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa wezi wa fadhila bila ya kuwashukuru wadau wote waliotuunga mkono kwa njia moja au nyingine. Tunamshukuru Mheshimiwa Tunamshukuru Mheshimiwa Jazira kwa kutufanyia ukarabati wa madarasa yetu. Pia tunamshukuru na kupongeza wewe mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa kutupatia fedha taslim milioni 7 kwa kuweza kumaliza vyoo vyetu vilivyo mbele yetu hapa mnaviona. Umevifungua rasmi na tunasema asante sana. Aidha, tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kukamilisha miaka 3 ya uongozi wake. Tunamwombea kwa Allah amzidishie busara na hekima katika kuiongoza taifa hili. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na wananchi wake. Asanteni. Kidutani oye!
Wageni waalikwa na wazee wenzangu, asalamu alaykum. Mimi kwa jukumu dogo sana, na jukumu langu kubwa ni kumkaribisha au kusema machache na kumtaka mkurugenzi au kumwomba mkurugenzi amkaribishe mgeni rasmi. Lakini kabla ya kulitekeleza hilo, kwa ridhaa yenu na ridhaa ya mgeni rasmi, niseme machache tu. Na haya machache yenyewe, la kwanza kukushukuru wewe mwenyewe binafsi. Nakushukuru wewe mwenyewe binafsi. Hii safari ya maendeleo ya skuli ya Kidutani tumeanza wote tangu kule nyuma, na muda wote huo mpaka tumefikia hatua hii bado uko pamoja na sisi. Kwa hiyo hili kwangu mimi ni jambo kubwa sana, ni jambo la kushukuriwa. Kwa hiyo shukrani za kipekee na maalum, asante sana. La pili, ndugu mgeni rasmi, sisi hapa skuli nafikiri mwenyewe unakumbuka kabla yetu sisi, hii ndio iliyotupa ufanisi. Sasa kwetu sisi wazee, linapotokezea jambo ambalo tunaliona linahatarisha amani ya skuli au nidhamu ya skuli kuporomoka, sisi hatuko tayari kwa hilo. Kwa vile hivi sasa wewe ndio katibu mkuu, sisi kamati ya wazee hatuna kawaida ya kuja wizarani tangu huko nyuma. Tukija wizarani basi kuna jambo moja zito hatuwezi kulitatua, ndio tutakuja wizarani. Kwa hiyo tunapokuja na maombi yetu, basi kama kawaida yako usisite kulichukua kwa ihtimam. Nasema hivi kwa sababu gani? Wizara ndiyo inayopangia walimu kuwapeleka maskuli mbalimbali. Sisi Kidutani tunapopata mwalimu au walimu, basi tuleteni walimu ambao wanaendana na skuli ya Kidutani. Walimu ambao wanaendana na skuli kwa maana ya kutunza nidhamu yetu ya skuli ya Kidutani, kutunza malengo tuliyojiwekea ya skuli ya Kidutani, na heshima ya skuli ya Kidutani ibakie kama katika kiwango kile kile, kisirudi chini bali ni kuzidi. Tukipata walimu wa namna hiyo kwetu sisi ni faraja na kazi inakuwa nyepesi, kwa sababu mashirikiano yanakuwa makubwa na ufanisi unapatikana mkubwa zaidi. Kwa upande wetu wazazi au kwa niaba ya wazazi, hili ndio katibu mkuu, na kuomba ulichukue kama sehemu ya mzazi na kama sehemu ya wizara. La tatu ambalo kwa leo itakuwa ni la mwisho, ni pongezi maalum kwa walimu na chini ya uongozi wa Bi Asma. Sisi skuli ya Kidutani tumepata bahati moja na kushindwa kuja kumchukua mtoto hapa kwa wakati, basi jitahidi sana utafute njia mbadala ambayo sisi upande wa skuli huku au upande wa skuli haitawa. Kama unamtuma mtu kuja kumchukua, basi aje kumchukua kwa wakati na ajitambulishe.
Tumeelewana? Kwa wale ambao wako na utaratibu ule ule wa kuchukua watoto kwa wakati na wakati, nikushukuruni na kupongezeni sana. Nakushukuruni na nakupongezeni sana. Kwa wale ambao kidogo wanazorota zorota, basi tujitahidi. Kwa sababu mkijitahidi, hiyo nidhamu niliyoizungumza awali na mafanikio hayo yanapatikana awali, mambo kama haya ndiyo yanayotomea nyumba ikakaa imara zaidi. Wazazi hoye! Kwa haya machache basi nimkaribishe ndugu mkurugenzi naye kutoa nasaha zake na kumkaribisha.
Siku ni yenu, tusinge kuwepara watoto wetu safi. Asanteni sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kaka yangu Hamis Abdallah Said, mwenyekiti wa kamati ya skuli ya Kidutani, ni sawa na nakshi iliyowekwa kunako jiwe. Yumkin kwamba watoto walioyafanya hapa mpaka watamaliza vyuo vikuu, kimuuliza ataisoma risala. Watoto waliosoma utenzi beti hata zisahau, itampita moja mbili, lakini kuna tatu tano atazikumbuka. Sasa kwa maana ya kusema haya na kusudia kuona kwamba leo na ni njia au eneo la kuwekeza zaidi ni hili. Tukilalamika juu hawako vizuri watoto, huku chini ndipo tuliko watayarisha. Kwa mapenzi yako ulionayo katibu, najua eneo hili la maandalizi ni lako, unalifanyia kazi muda mrefu, na kuomba uyachukue haya. Tuitizame Kidutani, ipo mjini, ina mazingira haya, wanalo holi lao, bado nalo linahitaji vifaa zaidi ili liweze kuingiza income hapa na kuweza kuwasaidia kuongeza nguvu ya uendeshaji. Kama tunavyojua bajeti zetu, wewe ni muidhinishaji, mimi ni mpangaji, lakini za wetu tunavyozipata fedha katika mgawanyo, unajua mchakato wake. Kwa hiyo wanapokuwa na holi wakikodisha, wanaingiza fedha zinawasaidia na kuwapunguzia ukali wazazi kuweza kutoa michango midogo midogo ya chakula cha watoto. Kwa nakuomba katibu, kwa mapenzi yako na ridhaa zako kama mtendaji mkuu na msimamizi mkuu wa wizara, uyachukue haya kwa uzito wake na hatimaye utusaidie. Baada ya kusema hayo, Kidutani oye! Walimu safi! Wazazi oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza, na nachukua fursa hii kwa dhati kabisa na kwa umuhimu wake kukukaribisha katibu mkuu uzungumze na hadhara iliyokuwepo hapa. Asante sana.
Na wanafunzi wangu oye! Kamati oye! Walimu wastaafu oye! Asanteni sana. Ndugu mkurugenzi wa elimu ya maandalizi na msingi Bi Fatma Mode, swaiba wangu mwenyekiti wa kamati, mwalimu mkuu Bi Asma, walimu wakuu wote wa Kidutani, nimefurahi na nimefarajika sana kuona walimu wastaafu wamekuja hapa kwenye sherehe. Ndugu wazazi wenzangu, waandishi wa habari na waalikwa wote, assalamu alaikum. Na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana leo kukiwa na riski ya mvua, lakini tumekuwa salama. La pili niwapongeze sana wazazi kwa kufika kwa wakati. Sikutegemea. Hongereni sana. Jipigieni makofi wazazi oye. Hadithi niliyoiona hapa leo nitaenda kuisimulia kwenye skuli nyingine kwamba wazazi wa Kidutani wakitaka jambo lao wanafanya. Hongereni sana. Nimefarajika sana wazazi kuona wazazi wamejitokeza kwa wingi huu siku ya leo ya mapumziko na kuna mvua. Hongereni sana. Na waomba sana tuendelee kuwa na kasi hii hii ya kuja pale ambapo tunaitwa skuli kwa ajili ya maendeleo ya mtoto. Lakini la pili, nataka niwapongeze kipekee wazazi wanawake. Hongereni sana. Jipigeni makofi tena sana. Nadhani umetuzidi hapa wanaume leo kwa ushiriki. Lakini nataka niwapongeze kwa aina yake wazazi wanaume wote waliokuja. Hongereni sana. Wanaume oye!
Ukiangalia kwa jumla mjumla unaweza kuona kama kazi, jukumu la uzazi la ulezi ni la wazazi wanawake peke yake. Nawashukuru sana wanaume wote ambao wamepata muda wa kuja hapa. Najua kuna majukumu, hongereni sana. Nimefarajika sana. Na watu wa video, naomba nitayarisheni documentary ndogo ya attendance hii hapa na shughuli ilivyokwenda, ili nitumie mfano wa Kidutani kwa skuli zote za Zanzibar. Jambo la pili, nataka kuwashukuru watu wa Kidutani kwa kunialika. Mimi hapa ni nyumbani. Nadhani nimekuwa mjumbe wa muda mrefu zaidi wa kamati kulikoni mjumbe mwingine yoyote. Na nilikuwa nimewaambia wenzangu sasa wanitoe kwenye kamati. Kwa sababu mbili. Moja, sasa nimechukua majukumu ya kitaifa. Nitakuwa napendelea hapa. Nikiingia kwenye kamati hii peke yake, watu wasema katibu mkuu sasa unapendelea Kidutani. Na mimi skuli zote zangu. Lakini la pili, mimi watoto wangu wameanza nasari na sasa hivi wamemaliza vyuo vikuu. Hongereni sana walimu.
Asante.
Nafasi yangu mumpe mtu mwingine awe mjumbe wa kamati, na mimi kama kiongozi wa wizara kwa sasa nitaendelea kuwapa support. Ndugu mwenyekiti, nataka nikupongeze kipekee pamoja na uongozi wa skuli na mwalimu mkuu kwa kiwango na standard ambayo mmeimaintain Kidutani.
Asante sana.
Kidutani niliyojua mimi miaka 20 iliyopita imezidi kupanda zaidi. Hongereni sana.
Asante sana baba.
Ukiona vyaelea vimeundwa. Walimu wa Kidutani oye! Ndugu wazazi, nataka niwahakikishieni, mimi ni katibu mkuu wa wizara. Katika walimu bora tulionao katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inajumuisha walimu wa Kidutani. Na wazazi mjisikie furaha sana na faraja kwamba mmepata fursa watoto wenu kuja kufundishwa Kidutani. Hapa watoto wanafunzwa, wanaandaliwa. Mumeona shughuli pale. Sina hakika kama kuna mzazi hakuridhika na performance ya watoto. Na si rahisi nyumbani tukikuachia peke yako huwezi kumwandaa mtoto kama vile. Uongo kweli?
Kweli.
Walimu wa hapa wanakwenda hatua ya ziada ya ufundishaji. Na walimu wa Kidutani mnafanya kazi nzuri, hongereni sana.
Asante sana.
Kama siku athari ya kuondosha ubora, ningekupangueni nyote nikawapelekeni kwenye na kuacheni hapa muonyeshe mfano. Alafu walimu wengine watakuja kujifunza hapa. Kiongoza program za makuzi na malezi ya watoto. Mimi roho yangu iko kwenye maandalizi na msingi kwenye wizara. Msingi oye!
Oye!
Maandalizi oye! Na si kwa sababu ya kubagua, ni kwa sababu ya tafiti na ukweli halisi ulivyo.
Oye!
Tukijenga msingi mzuri chini wa watoto wetu hawa, huko juu vyuo vikuu ni rahisi sana. Mimi watoto wangu wawili wamesoma hapa, wote wamepata division 1 form 4, wamepata division 1 form 6 na wamemaliza vyuo vikuu kwa kiwango kikubwa sana, wamefaulu kwa sababu ya msingi. Na wakirudi nchini, wako nje ya nchi, na waleta Kidutani hapa. Kwa hiyo walimu, mtapokea wanafunzi ambao hamwajui, lakini waliandaliwa hapa kwenye kusoma, kuandika, kuhesabu, kufanya ubunifu pamoja na maadili kwa ujumla. Watakuja kuzungumza na nyinyi, kuhamasisha, na nitoe wito kwa wanafunzi mbalimbali ambao walipita Kidutani, basi wapite kuja kusalimia, wapite kwenye msingi walioandaliwa, na ikiwezekana waweze kutoa ushauri na kusaidia pale inapowezekana. Ndugu wazazi, leo ni siku yenu. Kwa kweli mimi mmenifariji sana. Sikutegemea kama nitakuta wazazi wengi kama hivi. Mengi amesema wazazi, maendeleo ya mtoto kitaalamu yana mafiga matatu: skuli, nyumbani, mazingira ya skuli ya nyumbani na mwalimu. Mzazi ukimsapoti mtoto vizuri nyumbani, mwalimu akafanya kazi, mazingira mazuri kama haya, mtoto, hakuna mtoto pocho, hakuna mtoto hana akili. Wazazi, mimi nakwambieni kweli, wewe akili yako imechoka na mimi akili imechoka. Kwa watoto akili inafanya kazi. Uongo kweli? Wewe sasa hivi tukwambia juzuu mbili za msahafu utachukua mwaka mzima hujahifadhi.
Mtoto huyu miezi miwili anaweza kuhifadhi kijuzuu kizima, si ndio? Akili bado inafanya kazi. Sayansi ya akili inasema kwamba akili inakuwa sana wakati wa chini ya miaka 5. Na mtoto, na ndio maana sisi kwa utamaduni wetu wa Kiislamu, mzazi akijifungua tu anatakiwa mtoto jambo la mwanzo anafanywa nini? Adhana, anaadhiniwa, Allahu Akbar, kwa sababu kwa utamaduni wetu Kiislamu mtoto anasikia, hawezi kusema. Kwa hiyo wazazi tuna jukumu kubwa la kuwasaidia watoto wetu. Hapa kuna changamoto, najua mnatoa ushirikiano na sasa hivi serikali imeondosha ada. Mimi sina bajeti ya kutosha. Anaotakiwa kuchangia kwa hali yake, kwa hiari yake alete mchango, na mwenyekiti akiwaomba mfanye shughuli maalum, fanyeni hivyo. Serikali tumeondosha ada ambazo zamani zilikuwa zinasaidia sana kwenye masuala ya uji, masuala ya matengenezo na mambo mengineyo. Mimi natoa fedha kwa skuli hii lakini hazitoshi. Kwa hiyo pale ambapo wazazi mtaomba au kwa hiari yenu mtataka kusaidia, tafadhali fanye hivyo. Lakini jambo la pili, wazazi, imeelezwa na mwenyekiti, imeelezwa na mkurugenzi, usalama wa watoto wakiwa skuli ni dhamana ya Wizara ya Elimu, lakini na sisi tuna jukumu la watoto baada ya muda skuli kuja kuchukuliwa kwa wakati. Tujitahidi sana watoto wanakuja kufuatwa na wanaletwa skuli. Watoto wamesema kwenye risala masuala ya udhalilishaji. Sisi hatuwezi kumrilizi mtoto kutoka nje kwa sababu kama mzazi wake hajaja, na akitoka anaweza kukutana na changamoto mbalimbali. Tuna jukumu la kuwalinda na kuwahifadhi watoto wetu dhidi ya udhalilishaji, unyanyasaji, kubakwa au kuonewa kwa hali yoyote. Na wazazi, nitoe wito, isiwe tu ni jukumu la mtoto wako binafsi, lakini ukihisi au ukiona, ukisikia kuna watoto wanadhalilishwa, wananyanyaswa, fanya wajibu wako kama mzazi, chukua hatua, usiogope. Ripoti kwenye kituo cha polisi, unaweza kuripoti kwenye Wizara ya Elimu, unaweza kutoa ripoti skuli, sisi tutafanya ufuatiliaji. Naomba ni wazazi na walimu niwaeleze kwamba serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inafanya mageuzi makubwa katika elimu, na serikali imesema ni kipaumbele chake. Elimu oye! Bali ya kujenga miundombinu, magorofa mbalimbali ambayo tunajenga sasa hivi Unguja na Pemba, ili watoto hawa wakitoka hapa waanze darasa la kwanza katika mazingira mazuri. Tutaendelea kuajiri walimu. Mwaka huu nitaajiri zaidi ya walimu 800. Elimu, nani kama Dr. Mwinyi?
Hakuna.
Dr. Mwinyi anafanya mambo makubwa sana katika skuli. Kibali kiko kwenye meza yangu cha kuajiri walimu zaidi ya 800 Zanzibar, Unguja na Pemba. Hapa pana uhaba mkubwa wa walimu, pia tutaleta walimu hapa.
Tuongeze.
Lakini serikali imeimarisha sana maslahi ya walimu. Jana kama mmeangalia kwenye TV, walimu tumeandamana kumshukuru Dr. Mwinyi kwa miaka 5. Shughuli yetu ilifana sana na wapongeza sana walimu kwa kujitokeza kwa wingi.
Asante.
Mheshimiwa Rais pia akafarajika sana na imani walionayo walimu kwake. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sasa wazazi ni kuwasapoti na kuwasimamia walimu wafundishe. Mimi sina mashaka na skuli ya Kidutani katika ufundishaji, lakini nina mashaka ya ufundishaji kwenye skuli nyingine. Matokeo si mazuri. Matokeo ya darasa la 4, matokeo ya mtihani darasa la 7 hayako vizuri. Msingi unaandaliwa vizuri, alafu katikati hapo kuna tatizo linatokea. Tusaidiane wazazi kuwasimamia watoto wetu. Mimi nitasimamia walimu wafundishe kwenye madarasa ya msingi huko, lakini na nyinyi wazazi mfuatilie maendeleo ya watoto wenu. Mnaweza mkaona mtoto hapa kaandaliwa kwa miaka 2 kwa haraka sana, alafu akianza darasa la kwanza, darasa la pili, kiwango kinashuka chini. Wazazi tuna jukumu kubwa sana la kusaidia watoto wetu. Tutaendelea kutoa vifaa mbalimbali vya kufundishia. Sasa hivi tuna karibu vitabu milioni 2 tunachapa, ikiwemo vitabu vya msingi na awali. Na vikiwa tayari tutasambaza katika skuli mbalimbali za Unguja na Pemba. Mmezungumza, mmeomba projekta walimu, mtapata.
Asante sana.
Na kwa upendeleo utakupenda laptop. Tuombe tu Januari, nimeshanunua laptop nyingi na projekta nyingi. Kidutani mtapata, sio na wasiwasi.
Asante.
Kazi yangu kwenu ni kutumia laptop na projekta kuwafundisha watoto.
Mkurugenzi oye!
Walimu, kazi Kuwafundisha watoto, kuna vipindi vingi sana viko mitandaoni sasa hivi. Watoto mnaweza mka-download mkawafundisha wakaweza kujifunza. Kwa hiyo mimi nitatekeleza wajibu wangu, lakini na nyinyi walimu mnatakiwa mtekeleze wajibu wenu vile vile. Watoto hapa walimu, kwa mujibu wa mtaala na wazazi, kuna malengo natakiwa kuyafikia. La kwanza, mila na utamaduni. Watoto kuheshimiana, kusalimiana, kuishi kwa pamoja, tajiri, maskini, Mkristo, Muislamu, wa shamba, wa mjini, mwanamke, mwanaume. Na mmeona watoto wetu wamechanganyika hapa, hakuna tofauti. La pili, watoto wanafundishwa tabia njema, na kwa sababu sisi tuna misingi ya Kiislamu, watoto wanafundishwa kwa mfano dua ndogo ndogo, dua za kuingia chooni, kutia udhu na misingi ya kuswali. Na kama kuna watoto ambao ni wa imani nyingine, walimu vile vile wana utaratibu wa kuwafundisha masomo ya imani kwa kile kipindi ambacho kinafundishwa. Kwa hiyo hilo jambo moja mjue wazazi, watoto wakija hapa wanafundishwa nini. Jambo la pili, watoto katika ngazi ya awali, sasa naingia kwenye ualimu, wanatakiwa wajifunze zaidi kwa vitendo, na wanajifunza kwa michezo mbalimbali kama ambavyo mmesoma. Mnakumbuka walikuwa wanasema pinda nyuma pinda, alafu anakwenda 1 2 3. Mtoto anajifunza kuhesabu kwa mchezo, inakuwa very fun, maana anacheza, anahesabu. Mnanielewa eh? Watoto hawatakiwi kukremu. Na walimu, natoa wito, walimu msiwahifadhishe watoto, hapa si chuoni. Watoto wafundishwe ubunifu, wajifunze kwa mbinu ambazo zinatakiwa kujifunza. Watoto wakiwa hapa, angalau akitoka hapa awe anahesabu 1 mpaka 20. Akiweza kuhesabu 1 mpaka 20, mwalimu kafanya kazi yake. Lakini sio kuhesabu tu, kuweza kuandika 1 mpaka 20. Mtoto akitoka hapa anatakiwa awe amepata misingi ya kujua kuandika. Na ndio maana watoto wanaapa buku, wanachora chora kwanza, wanafundishwa kukamata penseli, alafu wanaandika kidogo kidogo. Watoto wakitoka hapa awe angalau ana msingi wa kuweza kusoma. Unajua kitaalamu kiualimu, neno linatokana na silabi, si ndio? A, E, I, O, U. Badala ya herufi hizo hapo kuna A, B, C, D mpaka Z. Alafu mtoto anafundishwa B na A, herufi mbili. B, A, ukiziweka pamoja unapata nini?
Ba.
Ba. Na nyingine M na A, ukiweka pamoja unapata nini? Anajua kumsema mama mtoto, lakini hajui kuandika mama. Walimu hawa wanawafundisha jinsi ya kuandika neno ambalo nalitamka. Kwa hiyo watoto wanaanza kufundishwa kujua hizo voweli na konsonanti, wanaziunga pamoja, unapata sauti ba, ma. Alafu baadaye wanaanza kuelezwa kidogo kidogo, wanaunga maneno, alafu sentensi. Watoto wakitoka hapa angalau wanatakiwa aweze mtu kuandika labda kwa msingi kabisa. Kazi ya kubeba mabuku 8 tumeiondosha. Serikali imebadilisha mtaala, hatufundishi tena kwa masomo sasa hivi. Watoto wanafundishwa kwa themes, kwa maeneo maalum, sayansi ya jamii, ubunifu na kadhalika na kadhalika. Tukifanya hivyo tutawaandaa watoto kuelewa zaidi kuliko ni kuhifadhi. Kwa hiyo wazazi tuna jukumu, tukirudi nyumbani tuwasaidie watoto, wacha waangalie katuni, wanajifunza lugha, wanasikiliza. Wacha wacheze, wakacheze mpira, wacheze nage, wacheze rede, wacheze michezo yote wanaotaka, wakiongozwa na mzazi. Huo ndio wajibu wetu. Wazazi tunatakiwa watoto kama wamepewa kazi, tukirudi nyumbani tuangalie kwa kiasi gani tunawasaidia watoto wetu kazi waliokuwa na mwalimu. Tusimwachie mwanafunzi peke yake na tusimwachie mwalimu peke yake. Tukifanya hivyo mtaona watoto wote wana uwezo mzuri wa kusoma. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuzungumza na nyinyi wazazi wenzangu, kulikoni walimu na wanafunzi. Nyinyi mtekeleze wajibu wenu. Serikali yenu ya awamu ya 8 Inajitahidi kuimarisha sekta ya elimu. Wazazi mkitoa support kubwa kwa wanafunzi, mkitoa ushirikiano mkubwa na walimu, elimu utapanda sana. Hivi sasa hivi wazazi, watoto wetu tumeanza kuona dalili nzuri, wanafaulu sana kwenye mitihani ya form 4 na form 6. Tumepata division 1 zaidi ya 1400. Haijawahi kutokea na haitokei kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya mwalimu mkuu na walimu hawa mnawaona hapa. Walimu oye, pamoja na walimu wengine, bila shaka na ushirikiano wa wazazi. Mimi nilikuwa Korea wiki 3 zilizopita. Ile nchi ya Korea imeendelea sana kwa elimu, na wao uwekezaji wao mkubwa kama serikali na mtu mmoja mmoja ni kwenye elimu. Kwa hiyo mzazi anazaa mtoto huyu mmoja, lakini huyo huyo anahakikisha anasoma kwa kadri ya uwezo wake. Na sisi wazazi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma kwa kadri ya uwezo wao. Nimesikia masuala mengine ambayo umeomba, mahitaji ya printer, photocopy ya walimu wangu, tutaangalia ikiwezekana mtapata, wala hamna shida.
Asante.
Lakini haraka haraka hiyo kompyuta mtapata Januari tukijaliwa, pamoja na projekta muitumie.
Katibu Mkuu oye!
Swala la udhalilishaji limezungumzwa na watoto kwa hisia, tuwalinde watoto. Iko siku mtakuja kunishangaa niko barabarani, mimi nimekuwa traffic na kamata mabasi yanayopakia watoto. Useme, uchukue hatua, watoto wetu hawako salama kwenye mabasi. Mufuatilie kondakta wengine hawana tabia nzuri, wanadhalilisha wanafunzi. Leteni taarifa, tutashirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria pamoja na jeshi la polisi. Wazazi, mmenisikia? Wizara ya Elimu iko mazizini, mimi niko peke yangu, lakini nyinyi mko kila pahala. Kama kuna changamoto zozote za wanafunzi, basi mzilete wizarani na sisi tutazifanyia kazi. Nadhani nimemaliza kwa leo. Nitoe wito kwa wazazi kuendelea kusupport skuli hii na wazazi wengine ambao hawako hapo kwenye skuli zao watoe mchango. Mufuatilie maendeleo ya watoto wenu. Hapa watoto wanapikwa, wanaandaliwa, wanafinyangwa kuwa wataalamu wa baadaye. Hawa watoto ambao tuko nao sasa hivi watakuwa madaktari kama walivyosema, watakuwa mainjinia, watakuwa wahandisi, watakuwa wafanyabiashara wakubwa, watakuwa matajiri wakubwa, wengine watakuwa wanasiasa. Na bila shaka wako ambao watakuwa wachache pengine na changamoto nyingine za kimaisha. Ni jukumu letu sote wazazi kuwasupport watoto wetu. Tukiweza kufanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia taifa letu litapata nguvu kazi kubwa inayotakiwa kwa mujibu wa Dira ya Maendeleo ya Zanzibar, watu ambao watakuja kusaidia sana kuzalisha uchumi wa nchi yetu.
Amina.
Elimu yetu tunayokwenda nayo, wazazi wenzangu, sio elimu tena ya kukremu. Tutawafundisha vijana elimu ya ujuzi wakiwa skuli, na nyinyi mkae tayari kuja kutoa ushirikiano, kushirikiana na Wizara ya Elimu na watu wengine kuhakikisha watoto wetu asitegemee ajira ya serikalini. Tunataka kuandaa taifa ambao vijana wanaweza wakajiajiri wenyewe au wakaajiriwa kwenye sekta binafsi ndani na nje ya nchi. Baada ya maelezo haya, ndugu mwenyekiti, ndugu mkurugenzi, ndugu mwalimu mkuu, niwatakie kila la heri. Naomba radhi sana na majukumu mengine ya kitaifa. Naomba sasa uniruhusu niendelee na utaratibu mwingine ili na nyinyi mkapumzike, maana najua.
Do it every day. Say salam to everyone. Together we will love everyone and anyone. Say do it every day. Say salam to everyone. Together we will love everyone and anyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. May peace be upon you. Mommy and daddy too. How many fingers on my hand? How many fingers on my hand? How many fingers on my hand? And count together. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? And count together. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Clap your hands with me. How many toes on your feet? How many toes on your feet? How many toes on your feet? Let's count together. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. How many toes on 2 feet? How many toes on 2 feet? How many toes on 2 feet? And count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop, stop, stop your feet. Stop, stop, stop your feet. Stop, stop, stop your feet. Stop your feet to me.
Say please when asking something, la la la. It's a golden word that gets you everything, la la la. Say sorry when you are wrong, la la la. It's a golden word that gets you respect, la la la. Say thank you when you get something, la la la. It's a golden word that makes others happy, la la la. Don't forget please, sorry, thank you. These are golden words that always help you. Don't forget please, sorry, thank you. These simple words will work wonders for you. Say please when asking something, la la la. It's a golden word that gets you everything, la la la. Say sorry when you are wrong, la la la. It's a golden word that gets you respect, la la la. Say thank you when you get something, la la la. It's a golden word that makes others happy, la la la. Don't forget please, sorry, thank you. These are golden words that always help you. Don't forget please, sorry, thank you. These simple words will work wonders for you.
Bado hii walimu tayari.
I am a carpenter. I make and repair wooden objects. I work in a carpenter shop. I am a police officer. I am responsible for law enforcement and the public safety. I work in a police station. I am a cooker. I cook delicious food. I work in a restaurant. I am a hairdresser. I cut people hair and put in the style. I work in salon. I am a farmer. I grow vegetable. I work at a farm. I am a sportsman. I do sport, exercise my body. I work in a sport field.
Juu sana, mpo juu sana. Ndo namalizia ratiba imevuruga vuruga.